Je, umeachana na mpenzi au mwenzi ambaye ulimpenda sana? Jambo muhimu unalotakiwa kulifanya mwanzo ni kukubaliana na ukweli kwamba ulimpoteza mtu uliyekuwa unampenda, ndiyo maana unateseka. Japokuwa kukubaliana na ukweli huo kunamaanisha kwamba utakuwa unajuta, haimaanishi kwamba wewe ni dhaifu au ni mkosefu sana, bali inadhihirisha jinsi ulivyo mkweli kwa moyo wako. Unaweza kuwadanganya watu wote kwamba fulani sikumpenda, alikuwa na tabia mbaya, ukamsema unavyoweza, lakini kama moyo wako unazungumza lugha tofauti, inakuwa sawa na kujipiga mtama wewe mwenyewe. Umeshakutana na watu wa aina tofauti na kuanzisha nao uhusiano, lakini bado unaendelea kumkumbuka. Unafikiri ni nini kama sio kwamba ulikuwa unampenda? Ukubali ukweli kwanza. Baada ya kukubaliana na ukweli, usikilize pia moyo wako. Unajua, wakati mwingine unapomkumbuka mtu haina maana kwamba ni lazima mrudiane. Japo kuwa kama kila mmoja bado yupo huru, mnaweza kukaa chini na kujaribu kuangalia mliteleza wapi na kama bado mnayo nafasi ya kurekebisha makosa yenu. Wengi wetu huwa tunaona kama ni dhambi kubwa kurudiana na wenzi tulioachana nao au ex, hasa kwa kuhofia kwamba jamii itanielewaje. Usiwe mtumwa wa watu wengine, usikilize moyo wako. Kama mnaweza kukaa chini na kumaliza tofauti zenu, si jambo la ajabu kurudiana. Lakini kama tayari mmoja au wote mlishaingia kwenye uhusiano serious, kwa maana kwamba wewe au mpenzi wako mmeshaingia kwenye ndoa au yupo kwenye hatua za uchumba, si jambo la busara kuendelea kung'ang'aniza kurudiana. Kubali hali halisi na songa mbele. Hakuwa riziki yako, ndiyo maana ametulia kwa mtu mwingine. Huu ndio ukweli mchungu ambao huwa unaumiza wengi, kwamba alimpenda fulani wakashindwa kuelewana na kuachana. Matokeo yake mwenzake kampata mtu ambaye wamekubaliana na kusonga mbele pamoja, na kweli wakaanzisha uhusiano serious. Kwa sababu ameshindwa kumsahau, anataka kulazimisha kwamba warudiane. Hii si sawa. Kama tayari mwenzako alishapiga hatua kwenda mbele, tuliza nafsi yako, huenda na wewe utapata mtu sahihi wa kuanzisha naye familia. Japokuwa ni vigumu kukubaliana na ukweli, huna namna. Anza kufuta kumbukumbu zake maishani mwako. Kama kuna zawadi au vitu mlivyowahi kupeana kipindi cha mapenzi yenu, vigawe au vitupe, kwa sababu ukiendelea kuviona utazidi kujiumiza moyo wako. Pia hilo liwe funzo kwako kwamba itakapotokea ukampata tena mtu unayempenda, mkigombana ni kutafuta suluhu, sio kuachana. Usiachane na mtu kama moyo wako bado unampenda. Hakuna kosa ambalo halisameheki hata lingekuwa ni kubwa kiasi gani. Haya ni machache katika yale mengi ambayo nimekutayarishia kwa wakati huu. Ikiwa bado hujasubscribe katika chaneli hii, ungana nasi kwa kusubscribe na hakikisha unagusa alama ya kengele ku turn on notification ili uwe wa kwanza kupata taarifa juu ya video mpya zinapokuwa katika chaneli hii mapema na kwa wakati. Vile vile unaweza ukalike, kucomment na kushare kwa ndugu jamaa na marafiki ili sote kwa pamoja tuweze kuelimika, kuhabarika na kuburudika kupitia chaneli hii. Langu jina ninaitwa Francisco Masangwa. Asante kwa kufuatilia Fahari Media na kutazama Fahari TV.